Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface. Nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Baba yangu, mama yangu, mahali ulipo wewe unayempenda Mungu katika roho na kweli, basi mahali ulipo ndugu zangu, watu wa Mungu, nikusina kukuomba kuwa Mungu ana haja na wewe, Mungu anasema na wewe. Ndugu zangu, tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tazama sana wakati kama huu Bwana, tuko mbele zako Baba, tunahitaji msaada wako, tunahitaji nguvu zako, mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ukapenye juu ya moyo wa kijana huyu, wa dada huyu, wa mama huyu. Oh Baba, kapenye kwa watu walio dhaifu kwa taifa lako Bwana. Chunguza kutokea Tanzania mpaka nchi za nje, chunguza watu wako Bwana walioelemewa na mizigo mizito Baba, wakaitue kwa jina la Yesu mizigo ya kansa, mizigo ya kisukari, mizigo ya presha, mizigo ya typhoid, ya malaria. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunamkemea adui mwovu shetani, tunayakemea mapepo na majini, tunakemea malkia wa kuzimu, tunamkemea chifu wa kuzimu. Hana mamlaka juu ya taifa, hana uwezo juu ya Tanzania, hana uwezo juu ya Kenya, hana uwezo juu ya Canada, hana uwezo juu ya California, hana uwezo kwa watu wote Bwana, hana uwezo kwa nchi zote. Kwa jina la Yesu Kristo ninaangusha mapepo na majini, ninateketeza kwa jina la Yesu. Hawana mamlaka, maajenti hawana nguvu ya kupanda kansa, kisukari, presha, ukimwi, typhoid. Ninakemea kwa jina la Yesu ziki na tauni juu ya watumishi wako, mapepo yanayowafuatilia, mapepo ya utambuzi, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti ninayang'oa, ninayavunja, ninayasambaratisha katika jina la Yesu. Sante Bwana sana wakati kama huu tunapokwenda kula chakula cha rohoni, tunaomba ukashuka kipekee ndani ya roho zetu Bwana, tutengeneze ufalme wa amani, maana bila wewe sisi hatuwezi. Oh Yesu, asante kwa kuwa wewe unasikia. Yesu, asante kwa kuwa unatenda, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, kichwa cha somo kinaitwa ushupavu wa mioyo, ushupavu wa moyo wake mbaya, msinisikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, watu wa Mungu, ninawapenda sana watu mnaofuatilia mahubiri haya, mnafuatilia neno la Mungu, mna comment, mna share, mna support kazi ya Mungu. Yaani mmesimama kweli kweli, hamjaniacha hata siku moja, na Mungu hajawaacha. Siku na mchana ninawaombea, usiku na mchana ninawaombea. Mungu huyu ninayemtumikia, Mungu huyu nani atagusa roho zenu? Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kushare, endelea kucomment, usichoke kusikiliza neno la Mungu, endelea kuwashuhudia watu matendo makuu ya Bwana. Ikibidi washuhudie ushuhuda wangu, waambie kuwa Mungu anaweza na Mungu anaokoa. Wajifunze kupitia ushuhuda wa wengine, kwa sababu unaweza ukamwona mtu anahubiri ukasema amekuja tu, sikuja hivi, nimeitwa na aliyeniita anajua anatengeneza njia kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Anajua hata asiposikia leo, najua tu atatengeneza. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Yesu anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Asiponipa leo, najua kesho anatengeneza. Asipojibu leo, najua kesho anatengeneza. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Asipojibu leo, najua kesho anatengeneza. Asipojibu leo, najua Baba anatengeneza.
Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Anatengeneza njia kwa ajili yangu Yesu. Yesu anatengeneza njia kwa ajili yangu. Hata asiposikia leo, najua kesho anasikia tu. Hata asipotenda leo, najua kesho anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi kichwa cha somo nimeshataja pale, mshupavu wa moyo wake mbaya, wasisikie, wasisikilize. Ni ushupavu wa moyo, hawataki kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi twende tukasome katika Yeremia sura ya 16 mstari wa 12 mpaka 13 kuendelea huko. Anasema, nanyi mtatenda mabaya kupita baba zenu, maana angalieni, mmetenda kila mmoja wenu kwa ushupavu wa moyo wake mbaya, msinisikilize mimi. Basi kwa sababu hiyo nitawatoeni katika nchi hii na kuwaingiza katika nchi ambayo hamkuijua, wala nyinyi wala baba zenu, na huko mtaitumikia miungu migeni mchana na usiku, kwa maana mimi sikuwapa fadhili zangu hata kidogo. Mstari wa 14. Kwa hiyo angalieni, siku zinakuja, asema Bwana, ambapo hawatasema tena aishivyo Bwana aliyewaleta wana wa Israeli toka nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kutokusikia kwetu, kutokutetemeka kwetu, Bwana atatupeleka kwenye nchi tusiyoijua, watu wa Mungu. Nayo hiyo nchi, ndugu zangu, tutatumikia miungu tusiyoijua usiku na mchana. Ni nahisi itakuwa ni miti na mawe, na hizi itakuwa ni wanyama tutawatumikia, na hizi tutaiabudu sanamu ya malkia wa pwani, tutaipigia makofi na vigelegele, kwa sababu kwa Mungu wa kweli tumeshindwa kutumika. Tutatumikia mafuta na maji kwa sababu ya ukosefu wa akili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu akili na maarifa hayako. Hivyo Mungu ametuahidi atatupeleka kwenye nchi hiyo tusiyoijua, kwa sababu hatutaki kusikiliza. Tumetenda dhambi kupita baba zetu na mama zetu na mababu na mabibi, tumewapita, tumevuka mipaka kama maji. Tunatiririka kama mfereji wa maji kuelekea kwenye mafuta na maji, kwenye mawigi na mikorogo, kwenye kucha za bandia na kope za bandia, kwenye kiduku, kwenye pombe, kwenye sigara, kwenye mirungi, kwenye uasherati. Tumepita mipaka kuzidi baba zetu, tumetenda yaliyo mabaya. Sasa kwa sababu tumekataa kumsikiliza Mungu, anatupeleka kwenye nchi tusiyoijua. Siku inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Siku inakuja. Leo utaambiwa, mpendwa, Mungu asema hiki, wewe unasema. Mtumishi wa Mungu atakuja aseme na wewe. Anakwambia, mwanangu, kwenye nyumba ya Mungu hamna viti. Kwenye nyumba ya Mungu tunahitaji tujenge kanisa. Lakini unasema sitaki kanisa. Kanisa gani hilo? Wanahubiri utakatifu kiasi hicho? Sitaki na sichangi, na kwamba kibaya zaidi sitasikiliza upuuzi wako wewe mtumishi. Kuna watu wanatukana watumishi wa Mungu. Kuna watu wanatukana watumishi wa Mungu, wanahubiri kweli, wanawadharau.
Siku inakuja kwa sababu umetenda dhambi, kwa sababu umetenda maovu, ushupavu wa mioyo zetu utatupeleka, Mungu atatupeleka kwenye nchi mbaya ambayo hatuijui, ambayo sasa huko ndo tutajua kwamba ni nani aliyetufikisha hapa. Tutatumikia miungu mingine, nayo itakuwa kama sio miti na mawe, basi ni ng'ombe na fisi. Kama sio mfisi ni chura na mijusi. Kama sio chura na mijusi ni ile sanamu iliyokamata watu ufahamu. Kama sio hiyo sanamu, tunatumikia sasa mawe. Tukishindwa mawe, kwato za ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Ushupavu wa moyo, moyo kijaa ushupavu, unajiamini kupita kiasi kwamba mimi ni mimi, huyu Mungu, Mungu gani? Mungu alisema jiokoe na mimi nitakuokoa, jisaidie na mimi nitakusaidia. Acha niende kwa mti mkavu anipige chare na Mungu atanisaidia. Hakuna maombi ya staili hiyo wewe. Kwenda zako, kwenda kabisa, nenda kwa mti mkavu kaishi huko huko. Mungu hapendi michanganyo. Na utasikia watu tunahubiri eti baraka, baraka huko. Naweza akakuhubiria baraka lakini sikusaidie, bado naua, bado nafanya uasherati, bado najipamba, bado na viduku na mirege. Kijana, suruali unaivalia kwenye magoti. Baba, suruali naona vaa pensi, unanyoa kiduku, umbangi, sigara, unafuga madevu kama Osama. Bwana Yesu asifiwe. Fashion ni wewe. Inakusaidia nini hiyo baraka? Hata nikikuhubiria kwamba pokea, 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 inakusaidia nini? Bado roho ni chafu, imejaa ushupavu, kutokusikiliza neno la Mungu, kutokumtii Roho Mtakatifu. Inakusaidia nini hiyo baraka kama sio jehanamu tu? Acha kwanza dhambi, simama na Mungu, halafu uone atatenda mwenyewe bila hata kuombewa na mtu. Utashangaa baraka, milango inafunguka. Saa hizi umejifunga wewe mwenyewe kwa kwenda kwa mti mkavu, mganga wa kienyeji. Unatembea kwenye pochi, kwenye suruali, unahirizi baba, umevaa manani makatakei ya waganga, umeyavaa, umeyaweka kwenye gari lako, umeweka kwenye ofisi yako, kwenye bucha yako umeweka pepo, ndio linavuta watu, unawalisha watu mizoga ya watu, alafu unasema eti baraka. Inakusaidia nini baraka? Acha, acha dhambi. Tumetenda dhambi, tumevuka mipaka kuzidi baba zetu, tumetiririka sana kama maji. Ya mtu anatembea nywele hizi amenyoa huku kote kote, zimebaki hapa, kazi sokota zimesimama kama hivi miba. Huyo huyo anaenda eti kufanya biashara ya kuendesha bodaboda, anakupakia wewe mtu uliyeokoka, na wewe kabisa unakaa eti yani kama umeendeshwa na jogoo. Hii hapa imesimama kama kidude cha jogoo, ndio wanavonyoa. Huku suruali imevuka, akikaa nguo ya ndani ndio inaonekana. Yaani anakupakia na wewe uliyeokoka. Hapo sasa umekoswa usafiri au una haraka sana. Mwambie toka kwa jina la Yesu. Ni maajenti wa shetani ndio yanatubeba hata kwenye magari haya, yanatupakia. Nakuta humu ndina makatakei, hasa wapiga debe, hasa madereva, hasa makondakta. Kwa nini wanavaa miungu migeni wanatupakia? Wanavaa mapepo. Unakuta spidi anaongeza na kuambia ametenda dhambi kupita baba zake. Kwa hiyo kuua yeye kwake anaona kwa sababu lile pepo liko ndani, nakwambia. Na sisi tuliokoka tunafurahia tu, hata hatusimami kwamba sasa wewe leo umevuka mipaka, subiri leo nikupe neno. Sasa siku moja yani wanadamu bwana, siku moja nimepanda gari, niwashuhudie. Panda gari, yule dereva Alikuwa na cheni, alikuwa sijui ni nini, sijui ana makucha humu amepaka kucha rangi sijui nini, alafu huku amenyoa kiduku, alafu huku amevaa makatakei ya waganga. Sasa sipidi, alafu ana nani mziki, watu wamo humo, wengine walikuwa wanaelekea kanisani, anapiga mziki bu, bu. Nilivyoingia huyu sasa nikasema huyu ndo ananifaa leo, ngoja tuone kati ya Mungu na shetani. Wamenyamaza kimya, alafu wanaendeshwa kwa spidi sio kwa ya kawaida. Wanadamu ni wanafiki, yaani wanaendeshwa wamenyamaza, wanamwogopa shetani. Alafu ikishatokea ajali eti dereva alikuwa na mwendo mkasi, kwa nini ukusema? Acheni unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Huo unaitwa unafiki. Wewe umeokoka, simama. Ila anaogopa eti kusema eti watu wasije wakamuona ameokoka. Useme kwamba wewe, sikiza nikwambie, hivi wewe unathaminisha huu mziki kuliko roho za watu. Unatuendesha kama unapeleka mizoga kuzimu. Sisi sio mapepo. Kama hutaki, simamisha hilo gari watu washuke. Akishasikia hivyo lazima atii. Shetani lazima atii, asema huyu ana mamlaka gani? Hey. Sasa yule kaka kana nikamwambia, we mimi nimeokoka, zima mziki wako, fanya haraka, zima mziki, mimi nimeokoka. Si unasubiria hela yangu nikupe wewe? Si ndo nipanda nauli? Basi tii mamlaka kwamba si hakuna walio wanaotaka mziki, subiri washuka ambao hawataki huo mziki, wewe ubaki na wale wanaotaka mziki. Sijui mama ni nikasema Bwana zimisha, akazimisha. Na hiyo spidi punguza. Nikaanza kuhubiri. Lakini baada ya kusema hivyo, watu wakaanza, si ametuokoa huyu dada, ametuokoa wewe uko hapo umekaa nini? Yaani tumekuwa na mioyo ya ushupavu, tumetenda maovu, tumewapita baba zetu. Tusome maandiko kwanza haya tena. Mstari ule unasema Yeremia 16 Yeremia sura ya 16 mstari wa 12. Nanyi mmetenda mabaya kupita baba zenu, maana angalieni mmenenda kila mmoja wenu kwa ushupavu wa moyo wake, mbaya hamnisikilizi mimi. Basi kwa sababu hiyo nitawatoeni katika nchi hii na kuwaingiza katika nchi ambayo hamuijui, wala nyinyi wala baba zenu, na huko mtawatumikia miungu mingine mchana na usiku, kwa maana mimi sitawapa fadhili zangu hata kidogo. Mungu hawezi kutupa fadhili hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hatutaki kumsikiliza kwa ushupavu wa moyo wake. Unaambiwa toa sadaka, watu wanunue viti, pamba madhabahu ya Mungu, watunze watumishi wa Mungu wanahubiri kweli, unakataa. Sasa utapelekwa nchi usiyoijua wewe. Tutawatumikia miungu mingine kule, nayo ni miti na mawe, sijui kutakuweko na nini. Yeye hatatupa fadhili zake hata siku moja. Takuwa tu unabaki kujiinua, mkono wa Bwana umetenda. Yesu sijana nibariki. Kumbe unabarikiwa na malkia wa kuzimu, shetani wa kuzimu. Yaani Lusifa mwenyewe ndo anakubariki kwa sababu vitu vyako unavyo. Roho yako imejaa kiburi, roho yako imejaa mambo ya ajabu. Watu wanataka wapeleke injili vijijini, tunaenda na ungo, tunaenda na ungo sisi, lakini unashindwa kumuona Mungu anayekupa pumzi. Hapo nasema mimi Bwana siwezi. Hiyo pumzi unayoivuta unailipiaga shingapi? Hakuna unachokijua. Sasa siku yaja hiyo ya Bwana, kwa sababu mmekuwa na kiburi, hamtaki kusikiliza neno la Mungu, mbaya zaidi mmemdharau. Sasa siku yaja, kula tutakapokwenda, yako mafuta na maji, ziko keki za upako, ziko pilau za upako.
Karibuni sana na Mungu wa mbinguni atawabariki. Huko ndiko tutakoulia na kansa na presha, hatutapata msaada kamwe. Basi mahali ulipo tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.